Huenda Msami akawa makini zaidi next time akifanya interview, kwa sababu hivi karibuni amefanya interview kwa Millard Ayo na kile ambacho amekizungumza sasa hivi kinamtesa kweli kweli. Aliteleza tu kidogo wakati anazungumza na akasema kwamba yeye ni ex-girlfriend wa Irene Uwoya. Unajua hiyo inamaanisha nini? Sasa hivi ukipita katika comments za posti zote ambazo anaziweka utaona kwamba mashabiki wanamtania kwa kumuita ni ex-girlfriend. Ni tatizo kwa kweli ambalo sasa hivi anaendelea kukabiliana nalo na uhakika kwamba hili litakuwa ni jina lake kwa muda mrefu sana. Nadhani kitu kizuri zaidi kujibu kwa kitu ambacho ni cha aibu ni vyema ukajibu kwa kucheka, kwa utani pia, kuliko kuchukia. Kwa hiyo Msami ameamua kutumia hiyo njia kwa kuaddress hii hali kwa kutumia utani. Ameposti katika Instagram picha hii ambayo ameandika tu ex-girlfriend, halafu akaweka maelezo haya. Akasema movie la kizombi yenye title ya Ex-Girlfriend iliyowagusa wajinga wengi mtandaoni wakiamini kuwa kijana yule kwenye ile movie angeweza kufa na kuoza kwa maneno yao. Wahi sasa CD zinapatikana kila kona. NB and not below. Nipo online kujibu comment zako shabiki yangu juu ya movie hii. Kama tutoe sehemu ya pili au ni kitu ambacho kinamkera bila shaka, kwa sababu ukipita katika post zake mashabiki wanacheka, wanamuita ex-girlfriend wa Irene na mambo kama hayo. Yani noma kabisa. Kwa mfano kuna mwingine akasema kwamba alikuwa ni ex-girlfriend wa wote, Irene pamoja na Dogo Janja. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo hiyo imekuwa na impact, na hii imetokana tu na kile ambacho mdomo uliteleza na kusema kwamba yeye ni ex-girlfriend badala ya kusema yeye ni ex-boyfriend wa Irene Uwoya. Mtu ambaye amekuza zaidi hii issue ni Idris Sultan, ambaye kama unavyomjua anapenda sana kutania mastaa wanapokuwa wanachemka kama hivi. Mastaa wengi tayari ameshawafanyia hivi, ameshamfanyia Ray Kigosi, ameshamfanyia Wolper na wengine wengi ambao wamewahi kuchemka katika interview zao wakaongea maneno ya Kiingereza ambayo ni broken. Kwa hiyo baada ya hii interview Idris Sultan akawa ameposti video akimock, akimtania Msami, na yeye ndio amefanya hiyo ex-girlfriend iweze kuenda viral na kumfanya Msami aanze kuhangaika sasa hivi. Wazungu wanasema ni damage control. Katika ile fani ya public relation tunasema hii ni damage control. Ameamua kuondoa hii kwa kutumia utani kama ambavyo ameandika hii post yake katika Instagram. Wewe unaonaje? Umeitazama hiyo interview? Ipo kwa Millard Ayo, unaweza kwenda kuiangalia vile vile. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.